Haya ndiyo malalamishi yaliyotolewa na mgombea wa chama cha Jubilee Karen Njama akitaka kura kuhesabiwa upya, hasa vituo viwili vya kupiga kura vya mwisho. Mojawapo ya vituo hivyo ni Muchatha, ambapo fomu ya matokeo ya 34 yalifungiwa kwenye sanduku la kura. Kilio cha Karen Njama aidha iliambulia patupo pale maafisa wa IEBC walipotumia matokeo ya fomu ya 34 kutangaza mshindi. Kwa sasa chama cha Jubilee kinashutumu IEBC kuegemea upande mmoja. Kwa siku kutwa uongozi wa Jubilee ulikuwa kwenye mkutano wa dharura kutatua changamoto za chama kabla ya kuhutubia wanahabari, huku naibu mwenyekiti David Murathe akilimbikizia lawama IEBC kufeli kwao. Murathe anasema IEBC walikuwa na nafasi bora kuhesabu kura upya. Hata hivyo walikiuka kilio cha Karen Njama na kutangaza John Njuguna Wanjiku wa chama cha UDA. Kulingana na Jubilee, uchaguzi mdogo wa Kiambu ulikumbwa na wizi wa kura, huku wakiwalaumu wapinzani wao kuwahonga wapiga kura. Chama cha Jubilee kimo taabani baada ya kupoteza kiti hicho muhimu kilichoachwa wazi na mwenda zake Paul Koinange, mwandani wa Rais Uhuru Kenyatta. Kila mwanachama amekuwa akirushia lawama mwenziwe, hasa David Murathe na Raphael Tuju, kuwa chanzo cha matatizo yanayokumba chama. Hata hivyo, Tuju na Murathe pamoja na mbunge Ngunjiri Wambugu wamekubali kuwepo kwa makosa na sasa wanapanga kuyarekebisha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
And we have agreed that we are working together, all of us, as a party, as a political class, and we are going to support our government. And one of the things we are going to see over the next 30 days is going to be a rejuvenation of the party at the grassroots level. We are going to go back and we are going to look at the things and structures that exist at grassroots level, and we are going to start rejuvenating them. We are going to see a lot of activity on the ground. We are also going out to listen to our members, their views and their opinions about what it is that we need to do to make our party even better.
Chama cha Jubilee kimo mbioni kufanya mkataba na chama cha upinzani cha ODM angalau kuongeza umaarufu huku wakipanga kuunda serikali ijayo. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi aliyechaguliwa kupitia ODM anasema UDA hawana sababu yoyote ya kusherehekea ushindi wa Kiambaa.
Now, for you to take a Kiambaa scenario and relate it to 2022, then you must be living in a political oblivion. You do not really understand the continuous changing environment of the Kenyan politics. Number one, I'll say, Kiambaa has two aspects. Number one, Jubilee, it has not had activities. Maybe they have not even met people. But this is a party that has no presidential candidate. Their president is going home. They do not know what the future has. It is just a party like Tip Tip, a party that is just there.
Amisi kwenye mahojiano na runinga ya Ebru anasema ndoa yao na Jubilee itadumu huku wakiwa na imani kumbwaga naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Actually, it is not supposed to be a celebration. To me, Central region is still a battleground. Central region is still empty. Central region, if ODM wants to form a coalition, it is a gesture.
You said that Jubilee is a
And by the way, we can still form a coalition with Tip Tip. It does not matter your strengths or your position now. You may be weak now, tomorrow you are strong. By the fact that ODM have identified Jubilee, it means they have seen the prospects in future, this party is going to be strong.
Rais Kenyatta sasa amesalia na miezi 12 pekee kuondoka mamlakani, na mojawapo ya ajenda yake ni kuwaunganisha Wakenya kupitia maridhiano kati yake na kinara wa ODM Raila Odinga. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.